Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe neno hili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo tuna mada nzuri sana ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Mada ya leo inasema hivi kwamba utakapojua ukweli huu, dhambi itapoteza nguvu kwenye maisha yako. Utakavyoijua siri hii, dhambi itapoteza. Watu wengi hatupokei kutoka kwa Bwana kwa sababu ya dhambi. Kusoma Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anakuambiaje? Mungu, mimi mkono wangu si mfupi, wala sikio langu si zito nisiweze kusikiliza wala nisiweze kukusaidia, lakini kwa sababu ya maovu yenu yote yamenitenga na nyie. Sasa nataka leo ukiweza kuujua ukweli huu, basi dhambi itakuwa haina nguvu kwenye maisha yako. Cha kwanza kabisa, lazima ujue kwamba kama ni Mkristo unayepambana kuacha dhambi, kama ni Mkristo unayepambana kuondoka kwenye maisha yasiyofaa, soma hili neno kwanza, lielewe hili neno kutoka Yohana sura ya 14 mstari wa 15 hadi 17. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambiaje kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumo wala haumtambui, bali ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo leo anza kumwomba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Ukishapokea Roho Mtakatifu utakuwa na uwezo wa kuzishinda, kwa sababu utakuwa na neema ya Mungu, lakini pia utaweza kupata uwezo. Sasa hayo yote yanafatana na ukianza kuzishika sheria za Bwana. Sheria za Bwana ni zipi? Sheria za Bwana ni zipi? Tafuta sheria za Bwana uzijue. Mjue Mungu, mpende Mungu, ishi maisha ya kupendeza, wasamehe watu, wasaidie watu, usiwe mtu wa chuki, usiwe mtu wa kuonea watu vibaya, kijicho, wivu, hasira, maneno. Yaani ishi maisha ambayo yanakupa garanti kwamba Mungu yuko kwenye maisha yako. Hayo maisha sio kusema yawezekani, yanawezekana kabisa kabisa. Na ukiyaishi yale utashangaa vitu vyote vya kidunia unaanza kuviona ubatili, na utashangaa unakuwa na uwezo wa hali ya juu kwenye hekima, kwenye maarifa, kwenye maamuzi, lakini pia kwenye system ya maisha hapa duniani. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukielewe, lazima ujue kwamba Roho Mtakatifu yupo mahali popote, muda wote, saa yoyote. Kwa kazi yako ni kusurrender, to give your life to the Holy Spirit, kujiachilia, yani kufisha mwili, kulazimisha. Ni kweli kuna distractions zitatokea, ni kweli kuna vitu vitakushawishi, lakini kuna mambo yatakuwa yaeleweki, yanakushawishi kupitia macho, kupitia vitu unavyosikiliza, kupitia hali unazopitia, kupitia mazingira. Ni kweli, lakini ukipambana utaushinda mwili. Ukisoma Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 13, nami nataka nisome hili neno ulisikie litakalokusaidia siku ya leo kuweza kuzishinda tamaa zote za mwili na kukabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo. Anakuambia hivi, Wathesalonike wa pili sura ya pili, Wathesalonike wa pili, nataka some hili neno, Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 13, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Unaona, kutakaswa na Roho na kuamini kweli. Ukishaiamini kweli kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, ukaanza kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Yesu Kristo, ina maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yako ambaye ataweza kukuzuia kila tamaa yoyote ambayo inakuja kukushambulia na kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Leo nataka nikupe uhakika, ukiweza kuzingatia haya mambo na ukaishi haya maisha, Utakapokuwa utamiliki, utatawala, utafanikiwa, utakuwa mtu mkuu, na hakika utaishinda dhambi na utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru maisha yako yote. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Maombi yangu kwa Mungu akujaze Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia kukuepusha na kila kitu kibaya chochote ambacho kinakuondoa kwenye uwepo wa Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu na uwepo wa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Asante sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.